Yes, mambo vipi? Natumai hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu tuendelee kuangalia mambo kadha wa kadha ambayo yanajitokeza katika mitandao ya kijamii, lakini yanakuwa sehemu ya mafunzo kwenye maisha yetu sisi ambayo tunayatazama. Moja kati ya kitu ambacho kinafahamika na kujulikana wazi kabisa ni kwamba maisha ya mastaa walio wengi sana huwa yanakuwa ni ya tofauti na maisha ya watu wa kawaida, kutokana na kwamba chochote wanachokifanya wao wanakitazama, kinatazamwa, lakini pia na wao wenyewe wanakuwa na athari ya moja kwa moja kwenye maisha ya watu wanaowatazama, na ndio maana jambo lolote linapojitokeza katika maisha yao huwa linajadiliwa kwa ukubwa sana na kuwa sehemu ya mada katika vyombo vya habari, lakini pia katika vichwa tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Vivyo hivyo jambo ama suala la Jacqueline Wolper kuachana ama kuomba talaka kwa aliyekuwa mzazi mwenzie Rich Mitindo, naamini ni mume wake tuseme. Tukisema mzazi mwenzie bana, inaweza ikawa ni kama tayari sasa talaka imeshatoka. Kwa mume wake Rich Mitindo limekuwa ni swala ambalo kwa namna moja ama nyingine ni kubwa, lakini pia lenye mtihani wa kiwango cha juu sana. Jacqueline alizungumza mengi ambayo yamezungumzwa na wengi waliangalia namna ambavyo anaweza akatengeneza mazingira ya kurudi kwa mke wake na mambo kadha wa kadha. Sasa baada ya Jacqueline kuzungumza yale aliyozungumza, Rich ameact kama mwanaume, ame lay low na ameonyesha kwamba yeye kweli ni aina ya mwanaume ambaye Jacqueline anamhitaji. Kwanza baada ya ile swala tu kujitokeza, aliona jambo sahihi na la msingi ni kurejea nyumbani. Siku 6 zilizopita aliweka post kupitia mtandao wake wa Instagram akionyesha na ikimuonyesha na anarejea nyumbani, na huku alichokiandika alisema in everything you do invite God, akimaanisha kwamba katika kile unachokifanya mwalike Mungu. Lakini siku hiyo hiyo baada ya kufika nyumbani, mara baada ya kuonekana na yale mabegi airport na nini, alivyofika nyumbani kwake aliona namna ambavyo amepokelewa na watoto wake wawili. Alafu alichokiandika ni kwamba kipimo cha wanaume sio suruali wala pesa, ingawa vyote vinahitajika. Kipimo cha mwanaume hodari ni utu na upendo kwa familia yake, haswa watoto wake. Niliwamisi kiukweli. Aliposti posti ya namna hiyo kwamba ni moja kwa moja sasa, katika kitu ambacho yeye akiwa huko alikimisi ni kuona watoto wake kwa namna yoyote ile, na moja kati ya kitu ambacho yeye anakiamini ni kwamba kuwa karibu na familia yake ni kitu bora zaidi, lakini pia kurudi nyumbani ni sehemu nzuri zaidi, hata kama ni ya kuomba radhi ama hata kama hatokubaliwa msamaha wake, lakini angalau arejee nyumbani awaone watoto, amuone na mke wake. Watu wengi wamecomment kwenye peji yake, sitopita na hizo kwanza. Lakini baadaye akaonekana akiona mtoto wake wa kiume akasema shule zifunguliwe sasa, wananifanya babu hawa watu. Lakini nyingine akaonekana wapo nao, yupo nao kwenye gari wanafungua zawadi alizokuja nazo. Alafu akasema there is nothing more I want in this world than seeing of all of you as happy as health too, and I would love to spoil. Kwamba sina chochote ninachokihitaji tena kwenye huu ulimwengu zaidi ya kuwaona ninyi mkiwa na furaha, lakini pia na afya vile vile, na nitapenda zaidi kulifurahia hilo na kuwaonyesha hivyo. Leo sasa mapema kabisa ameweka posti nyingine ambayo inamuonyesha akiwaandaa watoto wake kwa ajili ya kwenda shule, na ameweka video hiyo ambayo mtoto wa kiume tayari ashakuwa mtu mzima huyu, anaenda shule, na mtoto wa kike vile vile pamoja na bags zao, alafu na pots za vyakula. Alichokiandika anasema badala ya kuwanunulia wanangu vitu ambavyo sina, anasema badala ya kuwanunulia wanangu vitu ambavyo sina, nitawafundisha mambo ambayo sikufundishwa. Mali na vitu vinaisha, lakini elimu na maarifa vitawawezesha milele. Akawatagi watoto wake pale. Na hii inaonyesha dhahiri kabisa kwamba mwamba ameamua vibaya mno na ameamua kurejea nyumbani. Sasa mara baada ya Rich Mitindo kuamua kurudi nyumbani kuja kutengeneza na kuyamaliza yeye pamoja na baby mama wake ambaye ni Jacqueline Wolper, imekuwa tofauti kidogo kwa Jacqueline Wolper ambaye anaonyesha kamoyo kakauzibe hivi kwamba design kama bado hayuko tayari kumrejea Rich Mitindo, bado hayuko tayari kuja upande wa mume wake. Ni kwa sababu hata ile posti ya kuomba talaka kwamba tayari prosesi za kuomba talaka zinaendelea bado haijaondoka kwenye ukurasa wake wa Instagram, na baadhi ya vitu ambavyo amejaribu kuvifanya wambea tofauti tofauti kwenda kuwapatanisha na kuomba ndoa irejee, Imeonekana kwamba Wolper bado hayuko tayari kurejesha moyo kwa sababu ni mengi ambayo ameyavumilia kwa mujibu wa maelezo yake, na kwamba sasa yuko tayari kunyoosha mikono. Sasa Mange Kimambi tunajua ni moja kati ya kina dada ambao yeye akiamua kuzungumza hata kama ni dunia nzima itakuwa against na yeye atasimamia kile ambacho anaamini anatakiwa kukisimamia. Hivyo basi ameamua kusimama na kueleza wazi ama kueleza dhahiri kabisa kwamba katika vitu ambavyo yeye anaamini Wolper anakosea na anakosea kwa kiwango cha juu sana ni kukataa kukubali ama kupokea ule msamaha wa mpenzi wake ama wa mume wake ambao kwa namna moja ama nyingine ni mzazi mwenzie vile vile, kwa sababu watoto wawili sio kitu kidogo. Sasa hili ni swala ambalo kwa namna moja ama nyingine limemkera Mange, na naona kabisa kwamba there is no seriousness hapa. Ukimwangalia Jacqueline Wolper anafanya makosa kwa sababu twende mbele turudi nyuma kwa aina ya umri alionao, hata akisema achane na Rich Mitindo kwa sasa, hakuna namna yoyote ambayo jamii inaweza ikamuelewa kama mwanamke, lakini yao inaweza kawa na furaha ambayo alikuwa nayo, ingawa pia maisha ya ndani huwa inakuwa ni siri ya mtu mwenyewe, ila yeye Mange anaona ni sahihi Jacqueline Wolper kama atampa nafasi nyingine huyo kijana na akarejea katika mahusiano yake kama ilivyokuwa awali. Ikumbukwe tu mwanaume yeyote ambaye anatambua kosa na kurudi nyumbani ni ishara tosha kwamba anajua ni kitu gani amekifanya na kitu gani ambacho anakitengeneza kwa ajili ya familia yake. Hivyo kushupaza shingo, kuwa miongoni mwa watu ambao unaamua kuishi vile unavyotaka wewe na unavyoamua wewe si kitu chema sana kwa namna yoyote ile, kwa sababu mwisho wa siku haya ni maisha na lazima maisha yaendelee. Kwa katika hili naweza nikaungana na Mange Kimambi na wengine wote ambao wanamshutumu Jacqueline Wolper kwamba kuna umuhimu sasa wa yeye kurudi, kuna umuhimu sasa wa yeye kukaa chini na kuzungumza na aliyekuwa mume wake. Kama kuna sehemu ambayo wanaamini kuna namna walikosea, basi warudi chini, wakae kwa pamoja, wajadili na wapite kwenye ushauri ambao aliuzungumza Billnass. Kama hujaona video, pita kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii utaona Billnass aliweka wazi kwamba katika kuachana ama katika ndoa, ugomvi wowote unapotokea, kuachana isiwe suluhisho. Mbaya zaidi, anasema talaka haijawahi kujenga, kwa sababu watakaoumia pale ni watoto ambao mara nyingi sana wanakuwa hawana hatia kwa magomvi ya baba na mama. Hivyo ni rai yetu sisi kumuona Wolper akikubali kukunjwa moyo, kwa sababu kama tu yeye ndo amefanyiwa mabaya kiasi hicho, tunaamini pia kuna namna pia na yeye amewahi kumkosea aliyekuwa mume wake. So jambo zuri ni kuombana radhi na kuyamaliza ili maisha mengine yaendelee. Kwa mujibu na kwa habari na taarifa nyingi zaidi tutaendelea kukujulisha kila kitakachojiri, lakini ni jukumu letu kuhakikisha unafahamu kila kinachoendelea nchini Tanzania.